Naona sasa unavuka mipaka. Naona sasa unavuka mipaka. Tena sio malaya tu, ni kahaba kabisa wewe.
What?
Kwake yeye.
Na nikwambie tu, pamoja na yote mimi bado nakupenda na sitokuacha.
Mzigo ntaubeba kwa sababu nishapenda. Giza linaniita, moyo unaniweka. Kwa nini ulinia? Yeah. Bila yeye moyo wangu hauna pumzi, mapenzi hayanogi, radha sisikii. Kwake yeye la pumziko la roho yangu, bila yeye, bila yeye, mapenzi hayanogi, radha sisikii. Kwake yeye, bila yeye, mapenzi hayanogi, radha sisikii. Kwake yeye. Kwake yeye. Nyota zinapokaa juu, nakumbuka macho yake, kila neno lake linapuliza moto moyoni. Bila yeye siku haina mwanga.
Vipi ndugu yangu?
Ah, kaka, yale maneno ulikuwa unasema ni kweli kweli. Doli anampenda Ocho, lakini Ocho anaonyesha kabisa hampendi Doli.
Lakini ndugu yangu, mimi si nilikwambia afu kaenda kunichoma. Ya sio kesi. Ujue Doli hana makosa yoyote. Makosa ni ya kwako, kwa sababu wewe ulichelewa.
Na sio tu kuchelewa, ila wewe hukuwa na kiume. Inavyoonekana Doli na Ocho walikuwa ni wapenzi kabla yako wewe. Ingawa Ocho hampendi Doli, ila inavyoonekana Doli anampenda sana Ocho. Na wewe ndio mtu ambaye unatakiwa kufanya mpaka Doli amsahau Ocho. Labda nikwambie kitu ndugu yangu. Ujue mwanamke ni kama simba. Ukiwa mbele ya uso wake ukimuogopa, basi utakuwa nyama yake. Na ukiwa mbele ya uso wake ukaonyesha ujasiri, basi utapona ndani ya himaya yake. Sasa basi, namaanisha hivi. Sikia. Kwanza ondoa uoga. Kuwa jasiri. Usimtafute. Sio kwa kupiga wala kwa kutuma message. Na hata pindi atakapokupigia usiweze kumpokelea simu. Na pindi utakapokuwa naye usimwogope kwa chochote. Jibu chochote utakachojisikia. Hapo utamfanya mwanamke awe kwenye mstari mzuri. Pindi utakapokuwa unamuogopa, atafanya chochote anachojisikia yeye na hawezi kuheshimu hata siku moja.
Yeah. Bila yeye moyo wangu hauna pumzi, mapenzi hayanogi, radha sisikii kwake.
Ndio yeye anapiga.
Ndio wewe usipokee. Achana naye, usimpokelee. Acha. Nimekwambia usipokee. Kuwa jasiri. Tulia. Atakuja mwenyewe.
Nyota zinapokaa juu, nakumbuka macho yake, kila neno lake linapuliza moto moyoni.
We Chidi.
Bila yeye siku haina mwanga.
Chidi.
Nimekwambia huyo kashakuja. Sasa mimi naondoka. Fanya kama nilivyokuambia.
Radha sisikii kwake yeye, bila yeye mapenzi hayanogi, radha sisikii kwake yeye.
Kwani pokelee simu zangu? Eh? Vipi? Una matatizo gani?
Dori.
Ndiyo mimi Dori.
Unajua nini?
Ehe.
Nahangaika sana kwa ajili yako. Kuna muda sijali hata afya yangu, najali yako. Lakini pia hata napolala silali pazuri na kuhudumia wewe, ila wewe hujali hilo wala huoni thamani katika hili, wala ufikiri chochote kuhusu mimi.
Unajua bado sijakuelewa eh? Yaani sijaelewa chochote unachokiongea hapa.
Nimechoka kufungwa katika gereza la mapenzi isiyokuwa na haki. Inanitesa sana.
Hivi unajua unanichanganya. Anakutesa na nini sasa?
Leo kwa macho yangu nimeshuhudia ukikiri mwenyewe kwa kinywa chako kuwa nampenda Ocho. Dori, sasa basi acha mimi niende. Pengine utakuja kuijua thamani yangu pale nitakapompata mtu kama wewe.
Ila mke wangu Mary, mimi nimeshakwambia sipo kama unavyonifikiria wewe. Yule mtu ni miaka mingi sana mimi nimeshaachana naye. Sasa unapochukulia hasira hivyo unafikiri tunatengeneza nini? Tunazidi kuharibu tu. Mary, siku zote nyumba inapambwa na furaha, amani, hata riziki za Mwenyezi Mungu zinatawala ndani. Sasa unapokasirika hivyo kwa masuala yenyewe madogo tu haya, mke wangu, lakini hata mimi mwenyewe pia sijisikii amani, sijisikii furaha ndani ya moyo wangu. Kinachoniuma zaidi, mimi nimeshakwambia kwamba yule mwanamke mimi sina mahusiano naye, na sivyo unavyonifikiria wewe mke wangu. Sawa, mimi naenda.
Mzigo ntaubeba kwa sababu nishapenda. Giza linaniita, moyo unaniweka, kwa